بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita ma yuqalu inda kusufi shamsi au khusufi al-qamar, kile ambacho hupendekezwa Muislamu kukisema wakati linapopatwa jua au mwezi unapopatwa. Somo utangulizi tukafikia katika orodha ya ahadith zinazofungamana na ibada hiyo alizozitaja Sheikh حفظه الله تعالى. قال: روى البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله. Mtume صلى الله عليه وسلم sema hakika jua na mwezi ni ishara mbili miongoni mwa ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonyesha ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake na uwezo wake mkubwa sana. Akaumba jua na mwezi. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Hizi ni katika aya zake al-ayat al-kauniyya ambazo atakikana Muislamu anapoziangalia apate mazingatio makubwa. Yule mwenye akili akitizama apata mazingatio makubwa sana ndani yake. Kwa hivyo hizi ni aya mbili, ni ishara mbili katika miongoni mwa ishara nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. La yankhasifani limauti ahadin wala lihayatihi, viwili hivi havipatwi kwa kifo cha mtu yoyote wala kwa uhai wake. Na hili lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 10 baada ya hijra, alipofariki kijana wake Ibrahim. Na kulikuwa na itikadi wakati wa jahiliya ya kuwa jua au mwezi chochote katika viwili kikipatwa, basi imma kumezaliwa mtu mtukufu ama amekufa mtu mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuiondoa hii itikadi na kuikata mizizi yake, kwa kuwa imesudufiana na kifo cha mtoto wake Ibrahim, isije watu wakafikiria na kurudi katika ile itikadi waliokuwa nao wakati wa jahiliya. Kwa akawaambia, la yankhasifani limauti ahadin wala lihayati, viwili hivi havipatwi kwa mauti ya mtu yoyote wala kwa uhai wake, bimaana wala kwa kuzaliwa kwake. Fa idha raaitum dhalika, mtakapoona hilo la mwezi kupatwa ama jua kupatwa, fad'u Allah, basi muombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika yale yanayosemwa wakati huu, la kwanza nini? Ni dua, kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wakabbiru, mlete takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, za adhkar, bimaana mumtaji kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Wasallu, na musali sala tutaeleza hapo mbele namna ya kuiswali salatul kusuf. Watasaddaqu, na mutoe sadaka. Napoona ili jambo pia mtoe na sadaka. Hivi ndivyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Katika jambo kama hili linapotokea. وفي الصحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خسفت الشمس فقام النبي صلى الله عليه وسلم فزعا يخشى أن تكون الساعة. Lilipatwa jua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama na fadhaiko na hofu, akichelea kuwa isije ikawa kiyama tayari kitasimama. فأتى المسجد فصلى بأطول قيام وركوع وسجود ما رأيته قط يفعله. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja msikitini akawaswalisha, asema ile swala ni ndefu, sijaona swala ndefu kama hiyo. Swala ambayo ilikuwa na kisimamo kirefu na rukuu ndefu na sujudu ndefu, sijaona katu akifanya hivyo Mtume sallama, yani katika swala nyingine isipokuwa swala hii. Waqala, kisha akasema, hadhihi alayatu allati yursilu Allahu la takunu limauti ahadin wala lihayati, kama katika ile hadithi nyingine. Na hizi ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala anazituma awahofisha waja wake, awahofisha waja wake ili warudi nyuma, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yukhawifu Allah biha ibadahu, Allah awahofisha waja wake. Kuna da'wa ambao sasa hivi kuna baadhi ya watu mtawasikia wakilingania ya kuwalingania watu wasimuogope Allah. Maanisha vipi? Mimi msikia mmoja akizungumza katika Ramadhani nafikiri, akifasiri aya siyam, kisha akafika la'allakum tattaqun, yani kutiba alaykum siyam la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema mimi fikra yangu, kwa fikra yangu yani, subhanallah, mimi nashangaa sana mtu akisema afasiri Qur'ani yani kwa fikra yake. Wakati Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alivyoulizwa wafakihatan wa abba, ile ab nini? Qala ayu sama'in au ayu sama'in tudhilluni wa ayu ardhin taqiluni in qultu fi kitabillahi ma la a'lamu. Mbingu gani zitanifunika mimi na ardhi gani yaweza kunizuia nikitamka maneno na kuzungumza kitabu cha Allah, jambo ambalo sina ilmu nalo. Na huyu ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, aogopa kuzungumza katika kitabu cha Allah kwa fikra zake. Wallahi naishu fi asrin ajib, khumfushariyin waitwa, jua khumfushar. Kuna kisa Waarabu eleza, kuna kijana mmoja alikuwa hakuna swali lolote aulizwa isipokuwa aleta nini jawabu lake. Sahib zake wakataka kumkomesha, wakaambizana tumuulize kitu ambacho hakuna, tumwangalie aweza kujibu. Kila mmoja akaleta herufi, mmoja akasema kha, mmoja akasema nun, mmoja akasema fa, shin, alif, ra. Wakatunga neno khumfushar, hakuna maana yake hilo neno khumfushar. Wakaja wakamuuliza ma maana al-khumfushar? Yule bwana akawaangalia akasema al-khumfushar nabatun yambutu fil Yaman. Kaanza kueleza waqad qala al-Azhari fi kitabi kadha wa kadha, al-khumfushar kadha. Kaanza kutaja mrongo, mwisho akasema waqala Rasulullah. Wale jamaa wakamwambia uskut, tosha tosha hapo. Hakuna kitu kama hicho, ni sisi ndio tuntunga. Hakuna hilo neno. Huyu ndio anakuja na herufi huyu na huyu, alafu wewe watuambia maana yake nini? Sisi ndio tuntunga hilo neno. Mti wa kutoka Yemen, sema ni mti wapatikana Yemen uko hivi, akatoa na kuwa anasema na hao wote uliozungumzia umewasingizia uongo wa maulama. Sasa utakufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa khumfushariyin wako wengi leo katika saha ya da'wa, wengi sana. Yani watu wanaozungumza jambo ambalo mtu hana uhakika nalo, hana ilmu nalo, Na kwa ahlul bid'ah ili jambo ni sahali sana. Wao utaona wazungumza kwa madharau kuwa hawa salafiyin wachukua kitabu wasomesha. Ndiyo sawa hivyo, kila unachokizungumza uwe na uhakika nacho, si kujifanya wajua kweli kweli ukaja ukaleta mambo ambayo hakuna yoyote aliyekutangulia wewe kuzungumza. Turudi katika hii maudhu hapa ya hatari. Huyu bwana asema haiwezekani umuogope Allah kisha uwe karibu na yeye. Sijui muelewa. Yani wasala ila hadha alhad min aljahl. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala kaibada anazoabudiwa ni ibada ya khauf. Allah subhanahu wa ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Bimaana ikiwa huna khauf ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala haujakuwa mu'min wewe. Na la ajabu Allah subhanahu wa ta'ala kila unapomuogopa zaidi wazidi kuwa karibu na yeye. Kila unapomuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala wazidi kuwa karibu naye. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale masahaba waliokuja kuulizia ibada zake, wakaona kama ni chache, akasema ana atqakum lillah, mimi ndiye ninayemcha na kumuogopa zaidi Allah kuliko nyinyi. Hamwezi kufanya ibada zaidi yangu mimi mkajiona mtafika mtanipita, hamwezi. Zile ibada ninazozifanya mimi hakuna yoyote anaweza kufanya, sababu yeye ndiyo mcha Mungu zaidi, hakuna mfano wake. Sasa hizi dawa hizi, alafu tena yakatwa klipu ya sambazwa kwa watu, hii sasa ni hatari. Alafu hili ukilizungumza kwa mfano kulitahadharisha hili jambo, kuna baadhi ya watu sema wale hawaachi mtu wale, lakini nitawaambia ni kitu kimoja, wallahi hizi rudud zimefanya ahlul bid'ah wawe na hofu sana watu wa sunna. Nawaambia ni kweli, hao mahizbi yao siku moja wakizungumza bid'a utaona klipu za wale makhurafi, kisha waweka jamaa zao tu wajibu, sijui nani yajibu, sijui. Hebu wasubutu wamfanyie salafi hivyo. Subutuni ati katika mambo yenu ya bid'a siku moja fanyeni hivi. Chukua sijui klipu ya mtu mlinganizi wa kisunna, kisha mweke klipu yenu kama mwezi hivi, baina al-maghrib wal isha, kila siku tutazungumza mpaka watu watawajua nyinyi nani. Sio fahamu, mwezi mzima hatuchoki inshallah biidhnillah. Tandika tandika makhurafi kisawa sawa mwezi hivi mpaka watafute pale pa kujificha ama watumie mbinu nyingine. Lakini wana hizi rududi hizi zafanyia heshima sana kwa hawa watu wa bid'a. Lakini wakinyamaziwa tu, wallahi hawa wazidi, hawa hawafai kunyamaziwa. Ahlul bid'a kila wakinyanyua pembe yao chafu ile kata, sibakishi. Kila wakiinua vunja. Utaona sasa waona haya, wajua hii ina dalili yake. Kutoka lini mlianza dalili? Huwa zile fimbo zimewaingia mpaka wakajua sasa tukizungumza bila dalili watu watatuona uwarongo, watu washajua sasa. Lakini hawa mahizbi mtagaragazwa nyinyi mpaka mkome. Kwa nini? Kwa sisi nyinyi mwapinga. Muona kama sisi makunguru tukifanya rudud, sio? Kama mabedui, yani hatuna akili tukifanya rudud. Hiyo ni msingi katika dini. Sasa ndio mfano wa hawa khumfushariyin hawa ambao kila kitu watakawatie mdomo wao ndani bila ya ilmu. Ni lazima wabainishwe ili watu wajiepushe na mambo kama hayo. Kwa hivyo watu wachunge sana. Al-khawfu min Allah ni ibada adhima jiddan, ni ibada kubwa mno sana. Na hii al-khawf min Allah ndio ya kusukuma wewe katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiepusha na maasi. Na upande wa pili ar-raja, kumtarajia Allah, ya kupa nguvu wewe katika kuendelea kufanya amali njema ukiwa watarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu aishi namba mbili, al-khawf war-raja. Daima aishi katika kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtarajia Allah, asikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala walakin yukhawifu Allah biha ibadahu.
Allah awahofisha waja wake kwa hizi aya ziteremsha na haya mambo anayoyafanya katika huu ulimwengu. Fa idha raaitum shay'an min dhalika, basi mtakapoona chochote katika hayo, imma kupatwa kwa jua au mwezi, fafza'u ila dhikrihi wa du'aihi wastighfarihi, basi kimbilieni katika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba kwa wingi na kumtaka maghfira, kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh حفظه الله تعالى سيما لقد خسفت الشمس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم مرة واحدة، jua lilipatwa wakati wa Mtume sallam mara moja peke yake. Wadhālika fi sanati al-ashira min al-hijra, mwaka wa 10 wa hijria, haythu mata ibnuhu Ibrahim radiyallahu anhu, alipofariki kijana wake Ibrahim radiyallahu anhu. Waqad kana an-nasu fil jahiliyyati yadhunnuna anna kusufa ash-shamsi aw al-qamar inma yakunu limauti 'adhimin aw hayatihi. Walikuwa watu wakati wa jahiliya wakidhani kuwa kupatwa kwa jua au kwa mwezi ili jambo ni kwa sababu ya kufa kwa mtu adhimu, mtu mtukufu, au kuzaliwa, kama amezaliwa mtu adhimu basi jua upatwa au mwezi. Fabayana sallallahu alaihi wasallam fasada hadha dhann wa khata'ihi, Mtume sallam akabainisha ufisadi wa hili jambo, kuwa hili jambo la makosa, na akabainisha kadhalika kosa lake. وقال كما في حديث عائشة المتقدم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته. وقد فزع صلى الله عليه وسلم عند كسوفها إلى المسجد. Mtume sallama lilipopatwa jua akakimbilia kwa fadhaiko kwenda msikitini. Wa amara munadiyan yunadi, kisha akaamrisha mwenye kunadi as-salata jami'a, hawaita watu as-salata jami'a, si adhana, wasema salata jami'a, salata jami'a ili watu waje. فاجتمع الناس في المسجد رجالا ونساء فقام فيهم النبي صلى الله عليه وسلم وصفوا خلفه، wakakusanyika waume kwa wake katika msikiti Mtume sallam, sahaba wakaja wengi, kisha wakaweka safu nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakabbara wa qaraa al-Fatihata wa suratan tawilatan yajharu biqira'atihi, kisha kaleta takbira, imana akaingia katika swala akasoma suratul Fatiha, kisha akasoma sura ndefu akijahirisha kisomo, bimaana akasoma kwa sauti, soma kwa sauti. Thumma raka'a ruku'an tawilan jiddan, kisha akarukuu, ile rukuu yake ikawa ndefu sana, bimaana yakaribiana na kile kisomo alichokisoma pale. Thumma rafa'a, sami'a Allahu liman hamida, kasimama. وقال سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد، سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد, kisha akarudi tena katika nini? Akarudi tena katika kisimamo chake. Thumma qara al-Fatiha, akasoma mara ya pili suratul Fatiha, mara ya pili kama ambaye yuanza ile swala. Wa suratan tawilatan lakinaha aqsar min al-ula, na akasoma sura ndefu, lakini hii sura ndefu ukiipimisha na ile ya kabla ya rukuu ya kwanza, ile ya kwanza ilikuwa ndefu zaidi. Bimaana kwa mfano amesoma suratul Baqara yote katika ile rukuu ya kwanza, ya pili akasoma suratu Ali Imran ambayo ni ndefu pia, lakini haifiki urefu suratul Baqara mfano. Thumma raka'a ruku'an tawilan duna al-awwal, kisha akarukuu rukuu ndefu, lakini urefu wake si kama ile ya mwanzo, kulingana ile kile kisomo alichokisoma katika ile au kile kisimamo cha pili. Thumma rafa'a wa qala sami'a Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Mara ngapi? Naam, mara ya pili. Sawa. Waqama qiyaman tawilan nahwa ruku'ihi, Kisha akasimama katika i'tidal ndefu mfano wa vile alivyorukuu katika i'tidal. Thumma sajada sujudan tawilan jiddan nahwan min ruku'i, kisha akasujudu sajida ndefu kama mfano wa rukuu yake. Hii swala nakumbuka mara ya kwanza kuswali kitambo, mpaka ulipomaliza usikia hii mikono kama umefanya push ups vile, maana ni ndefu ile kuzuia hivi. Subhanallah, ni ndefu yani, watu wasikate kate, ni ndefu hivi ndio sunna. Lakini mpaka utasikia maumivu yani katika mikono kwa namna unavyosujudu. Na kama alivyotaja huyu sahaba ni kuwa Mtume za sallama hajarefusha swala kama hii katika kuswalisha, si kuswali peke yake. Kuswali peke yake Mtume salama alikuwa akiswali swala ndefu qiyamul layl, lakini katika kuwasalisha masahaba ilikuwa akichunga jambo la nini? Takhfif. Lakini katika hii swala ilikuwa ni ndefu sana, kwa kasujudu sijida ndefu. Qala thumma qama au thumma rafa'a wa jalasa julusan tawilan, baada ya sujudi ya kwanza akakaa kikao cha katikati baina sajida mbili, kikao kirefu. Thumma sajada sujudan tawilan, akasujudu mara ya pili sajida ndefu. Thumma qama ila ar-rak'ati ath-thaniya fasana'a mithla ma sana'a fi al-ula, kisha akasimama katika rakaa ya pili akafanya kama alivyofanya mwanzo. Kwa hivyo hii swala itakuwa ina rukuu ngapi? Ina rukuu 4. Na suratul Fatiha isoma mara ngapi? Mara 4, lakini katika rakaa mbili peke yake. Tumeelewana hapa? Suratul Fatiha 4 katika rakaa mbili, lakini rukuu za ni 4. Sujud vile vile, sujud ni mbili katika rakaa ya kwanza na mbili katika rakaa ya pili, ambazo ni ngapi? Ni 4. Kwa tofauti ya hii sala na nyingine ni kuwa hapa rukuu imefanana na kama sujudi, yani idadi yake ni ile moja. Qala lakinaha dunaha fi alqira'ati warruku'i was-sujud wal-qiyam, kama ilivyo swala Mtume sallam, ile rakaa ya pili ikawa chini ya ile, ingawa ndefu lakini chini ya ile ya kwanza katika kisomo chake, rukuu yake, sujudi yake na kisimamo chake. Thumma tashahada wa sallama, kisha akasoma tashahud akatoa salamu. Waqad tajallat ash-shams, akimaliza jua tayari lishawachwa, liko wazi sasa. Thumma khataba sallallahu alayhi wasallam khutbatan adhimatan balighatan, kisha Mtume sallam akatoa khutba adhimu ambayo imefika katika nyoyo za masahaba, iliyo na ufasaha wa hali ya juu. Bayana fiha anna ash-shamsa wal-qamara ayatan min ayati Allah la yankasifani limauti ahadin wala lihayati. Katika hii khutba ndo akazungumza maneno haya kuwa jua na mwezi hivi vyote viwili ni ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala, havipatwi kwa kufa kwa mtu mtukufu wala kuzaliwa kwake. وحثهم عند حصول ذلك إلى الفزع إلى الصلاة وذكر الله ودعائه واستغفاره حتى يفرج الله وتنجلي. Kisha akawahimiza kunapotokea jambo hili wakimbilie katika swala na kumtaja Allah kwa wingi na kumuomba na kumtaka istighfar na maghfira mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoleta faraja yake na lile jua litakapoachiwa. ومما قال في خطبته, katika yale mambo aliyozungumza katika khutba yake hii, ya ummata Muhammadin wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah an yazni 'abduhu au tazni amatuhu, enyi ummati Muhammad, hakuna aliye na ghera zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala anapozini mja wake au anapozini, yani mtumwa mja wake mwanamume au mwanamke anapozini. Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo humkasirisha mno, waliyadhu billah. Ya ummata Muhammadin law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, enyi ummati Muhammad, lau kama mngelikuwa mwayajua ninayoyajua mimi, basi kucheka kwenu kungelikuwa ni kuchache na kulia kwenu kungelikuwa ni kwingi mno. Na hivi ndivyo ilivyo. Hakuna Anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala kama mitume wake. Na ndio maana hakuna yeyote anayeweza kufikia imani ya nani? Ya mitume. Imani yao ilikuwa juu, hakuna mfano wao katika wanadamu, kwa sababu walikuwa wajua mengi sana kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, bali yafikia kuwa washaona adhabu ya Allah kwa macho, moto washauona na pepo ya Allah washaiona. Nani anaweza kufikia daraja yake katika imani? Bali baadhi ya mitume wakazungumza moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mtume Muhammad sallam na salatu wassalam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa daraja ya juu sana katika imani alayhi salatu wassalam. Na katika wafuasi wa mitume kila mja akiwa na sehemu kubwa kabisa au zaidi kuliko wenzake katika ilmu aliyoacha Mtume sallam, azidi kumcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, miongoni mwa waja wa Allah wale wanaomcha zaidi na kumwogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni wanaovioni. Kwa nini? Kwa sababu wana ilmu ya kumtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na khashia ni khauf ma'a al-ilm, ni hofu lakini na ilmu ndani yake. Wajua waweza kukiogopa kitu lakini ukijui vizuri, lakini khashia ni kwa wakiogopa kile kitu unachokijua. Kwa Mtume sallam akamwambia, lau kama mngelikuwa mwayajua ninayoyajua mimi, basi kucheka kwenu kungelikuwa ni kuchache na kulia kwingi. Wa mimma qala fi khutbatihi, katika yale aliyozungumza Mtume sallam katika khutba yake, ma min shay'in kuntu lam arahu illa ra'aytuhu fi maqami hadha hatta aljannata wan nar. Mtume sallam asema hakuna chochote ambacho nilikuwa sijakiona isipokuwa katika kisimamo hiki changu nimekiona, mpaka pepo na moto nimeviona hivi kwa macho walipokuwa yuwasalisha. Wa uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum mithla fitnati almasih ad-dajjal, na nimepewa wahi kuwa nyinyi mtaonjwa na kupewa mtihani katika makaburi yenu, yani mtakapoingia makaburini, fitna ambayo ni kubwa, mfano wake ni kama fitna ya Dajjal, nzito kubwa mno. Yuqalu ma ilmuka bihadha ar-rajul, katika maswali ambayo ataulizwa unalipi unalijua kuhusu huyu bwana, akusudiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amma al-mu'minu au al-muqin, yule mu'min au aliye na yaqini, yaqul fayaqulu huwa Muhammadun wa huwa rasulullah, sallallahu athabat, ni Muhammad, ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Jaana bilbayinati walhuda, ametujia sisi na ishara za wazi na aya za wazi na uongofu, ametujia na ubainifu na uongofu. Faajabna wattaba'na, sisi tukamuitikia na tukamfuata, tukatekeleza yale aliyotuamrisha kuyafanya. Kwa ukiangalia hapa siri ya hili jawabu, faajabna wattaba'na, tulimuitikia alipotulingania, innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna. Kwa tukamuitikia alipotuita katika iman na tukamwamini, wattaba'na, na tukafuata kwa yale ambayo ametufundisha na sisi tukayafuata, tukayakubali na kuyafuata. Kwa kule kufuata kwako yale aliyokufundisha Mtume Muhammad sallam na kumwamini, ndiyo sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake atakupa thabati ya kuweza kujibu haya maswali ndani ya kaburi. Usidanganywe bwana. Kuna kijitabu cha uzwa bookshop pale cha talqini, anafanywa talqin pale. Ukiingia alafu atakuja mtu kwenye kichwa chako akwambie, wajua watakuja malaika wawili, usiwaogope wewe, usiogope. Ama khurafi hao wameharibu dini kweli. Hivi ndio mnavyodanganyana nyinyi. Kwa ukiambiwa tu yale maneno pale, basi khalas wewe utajibu tu, sio? Na hapo ulikuwa ikiwa hufuati, pengine mtu hata haswali, kisha atakwenda pale atajibu tu yeye. Kwa nini? Kwa sababu anaambiwa. Baba fanya amali, usiwasikilize.
Jiandae kisawa sawa. Mtume wako sallallahu alayhi wasallam asema limithli hadha almawqif fa'malu, kwa kisimamo kama hiki fanyeni amal, fanyeni amal. Hakukaa pale kwenye kaburi Mtume sallama kwa sahaba yoyote akamwambia watakuja malaika wawili, basi wajibu, si mimi nilikuwa na wewe, waambie hivi na hivi na hivi. Hakuna yote, hakumwambia yote katika masahaba. Kwani walikuwa hawafi watu wakati ule jamaa? Walikufa masahaba na Mtume sallama akiwa hai. Hakuna hata mmoja katika hali yafanya Mtume sallam. Almuhim, mtu ajiandae na amali. Fayuqalu, ataambiwa kwa jawabu lake zuri hili, nam salihan, la la, ukiwa mwema, in kunta lamuqinan bihi, yani twajua ulikuwa una yaqini kuanzia ukiwa duniani juu ya Mtume sallam na utume wake. Kwa hiyo wewe lala. Na hapa ndio atalala usingizi mtamu kabisa, raha, aneemeka na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia akiwa barzakh. Hawa ndio wale mustarih. Msione mtu akifa anapata tabu. Kuna watu wana kila anayekufa pata tabu. Kuna watu wanapokufa istaraha min anai dunya, huyo ampumzika kutokana na mzigo wa dunia na dhiki ya dunia. Yupi? Ni yule ambaye amejiandaa. Akienda yule, alhamdulillah, ametoka katika hiyo dunia na dhiki zilizoko ndani yake, mitihani isiyoisha. Kwa si kila anayekwenda apata tabu. Kuna wale wanaokwenda katika starehe, na kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu jeneza inapobebwa ikiwa ni katika watu wa kheri, usema qaddimuni qaddimuni. Lau kama watu wangelikuwa wasikia, awaambia nitangulizeni, nipelekeni haraka, sababu wajua kule na kupata nini kheri yake. Qala wa amma almunafiqu au almurtab, ama munafiq mtu aliye na shaka, fayaqulu la adri sami'tu an-nas yaquluna shay'an faqultuhu, sijui wallahi kuhusu huyu bwana, sijui chochote, nasikia watu wakisema bwana, na mimi pia nilikuwa nikisema kama wao, nasikia tu watu wasema na mimi nasema. Kwa hukujishughulisha wewe kusoma kutaka kumjua. Na Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ameandika kitabu chake Al-Usul Thalatha kwa kujengea haya maswali matatu atakaoulizwa mtu wapi? Kaburini. Man rabbuka, ma dinuka, ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, usemaje kuhusu bwana? Ndio pale Imam Mujaddid akaandika kitabu Al-Usul Thalatha, misingi mitatu muhimu lazima Muislamu umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauna budi, ni faradhi, fardhu ain, umsome nani Allah, tauhid. Kisha uisome dini yako kwa dalili, bimaana usifanye jambo lolote katika dini isipokuwa na nini, una dalili. Usije ukawa kama huyu sami'tu an-nas yaquluna qawlan faqultu, mimi nasikia watu wasema tu na mimi pia nikawa nasema kama wao. Ukiwa katika hao, hii ndio jawabu. Si nasikia mimi nasikia. Na wengi katika ndugu zetu utaona maisha yao ishi kama hivyo, nasikia mimi nasikia, yeye akija nasikia tu. Si usome, nenda kasome, usikubali kusema nasikia sikia. Darasa zasomeshwa misikitini huhudhurii, huna time wewe na dini yako. Hizo mbio zako zote unazokwenda, nenda utakakwenda, maswali ni haya tu matatu utakaoulizwa pale kaburini. Utajibu ikiwa kweli ulifanya kazi hapa duniani, umesoma ukayatekeleza yale uliyosoma. Usiseme nasikia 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 wakati wenzako wasome, wewe nasikia tu. Tena twapenda sana mimi nasikia mimi nasikia, wewe unasikia nini? Nasikia kwa masikio yako. Hakikisha tafuta ilmu, hudhuria katika durusa ilmia, sehemu ambayo watu wasomeshwa ilmu sahihi. Usiende kule ambapo utakuwa wazungumza hivyo hivyo unasikia. Maana kuna wengine elimu zao ninasikia tu, hakuna chochote kingine cha maana utakufanya isipokuwa ni visa tu pale na story, mkitoka pale basi. Na mimi naona, mimi nafikiria, fikra zako zitie pipani pale, kaa nazo mwenyewe. Nani anakuambia Uislamu unahitaji fikra zako wewe uzitie katika dini ya Allah? Uwe utaipeleka dini ya Allah kwa fikra zako wewe? Hii dini ishawekwa tayari. Wewe nini?
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Yarhamukallah. Ishawekwa tayari. Allah ametuwekea hii njia, hatuna sisi isipokuwa kufuata amri. Fattabi'uhu, fuateni, nifuateni, ishawekwa. Lau kama ingelikuwa dini yategemea fikra za watu na akili za watu, basi hakuna haja ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallam. Hakutumilizwa mtume wetu Muhammad sallam isipokuwa aje atufundishe sisi namna ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu. Hii ndio jawabu ya munafiq. Waqala lahu as-sahabatu ya Rasul Allah, siku hiyo hiyo masahaba akamwambia Rasulullah, raainaka tanawalta shay'an fi maqamika, tulikuona wakati wa swali kama wataka kushika kitu, wasongea mbele watakushika. Thumma raainaka taka'ka'ta ay raja'ta ila alwara, kisha tukakuona warudi nyuma, yani kama wazuia kuna kitu chataka kukuumiza warudi nyuma hivi. Nini? Kuna nini ilikuwa wakati ule umeona nini? Qala inni raaitu aljanna alayhi salatu wassalam. As-sadiq al-masduq asema wallahi mimi nimeiona pepo. Fatanawaltu unqudan, nikawa nataka kushika kichale cha zabibu, ile zabibu kile kinini kitaga cha kina zabibu kile. Walau asabtuhu, na lau kama ningekipata nikakileta hivi, la akaltum minhu ma baqiyat ad-dunya, mungekula nyinyi maadamu dunia baki. Kwa nini? Kwa sababu cha peponi cha kaa milele hakiishi. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, cha peponi hakiishi, kitakaa milele. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la na'im aljanna, alipozungumza ile Labid kuwa kila neema itaondoka zail, akasema illa na'im aljanna, isipokuwa neema ya peponi haiishi. Kwa lau kama angelikileta basi mngekula, sema mpaka dunia ikaisha, mngekuwa mwala tu. Waraaitu an-nar falam ara mandharan kalyawmi qattu afdah, na mimi pale niliporudi nyuma hivi nikauona moto wa jahannam, sijaona mandhar inayotisha kama hiyo. Unajua moto wa jahannam ni mara 70 ya huu moto wa duniani. Na Mtume sana anasema ilikuwa hata huu moto wa duniani yatosheleza kuadhibu watu, lakini Allah ataweka mara 70, na hautakuwa na rangi hii ambayo tuiona ya moto, kama anavyoeleza Mtume sana kuwa ni aswad, mweusi, yani watu wanapoingia pale ndani ni giza tupu. Sallallahu alaihi wasallam, na'udhu billahi minan nar. Lakini ndio hali. Nasema sijaona mandhari ya kutisha kama ile niliyoiona. Waraaitu akthara ahliha an-nisaa, na nikaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Kama katika hadithi nyingine pia, aqallu ahli janna an-nisa, wachache katika wakazi wa peponi ni wanawake. Ni hadithi ya Mtume sallallahu. Wallahi wana jambo la ajabu, mwanamke alivyo dhaifu, halafu wao ndio wengi katika moto wa jahannam na udhaifu waliokuwa nao. Yani hili akilisikia mwanamke wa Kiislamu atakana awe na hofu sana. Zile sababu zile zinazokupelekea wewe kwenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke atakana uchunge sana. Katika hizo sababu nini? Qalu bima ya Rasulullah, kwa lipi wamekuwa wanawake wengi wenda motoni, wamfanya nini? Qala bikufrihinna, kwa kufru waliokuwa nayo, wakufurwa. Qila yakfurna billah, masahaba wakasema wamkufuru Allah. Qala yakfurna alashir, hukanusha wema wa waume zao, yale matangamano yao na waume zao, wao hukanusha ule wema wanaofanyiwa na waume zao, ndio kufuru inakusudiwa hapa. Wayakfurna alihsan, na wakufuru ule wema wanaofanyiwa. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullah, lau kama utamfanyia wema mmoja wao mwaka mzima, yeye wamfanyia wema.
Au maisha yako wamfanyia wema. Thumma ra'at minka shay'an, kisha siku moja tu akaona kwako kitu, yani pengine ukakosea kweli, umekosea umeteleza. Qalat ma ra'aytu minka khairan qattu, mume gani wewe? Sijaona khairi yoyote kwa mume kama wewe, sijaona khairi yoyote. Na si wanawake wote wako hivi, lakini wako ambao wana sifa kama hii, na ni wengi zaidi wale ambao waona kuwa wakikosana siku moja tu na ule mume, amwambia wazi wazi, mimi sijaona una khairi gani kwani wewe? Wewe huna khairi yoyote, sijaona khairi yoyote kwa mume kama wewe. Ah, hujaona khairi yoyote bwana, miaka yote ya kufanyia wema, siku moja tu amekukosea. Hii ni katika miongoni mwa sababu kubwa ambazo wengi katika wanawake wataingia motoni. Sasa wao wakisikia kama hivi, waona watetee wanaume. Nyinyi mwataka mashekhe wa kikhurafi wadanganye. Kuna klipu moja akha amenitumia hapa tena kwenye TV aojiwa, asema yule nafikiri ni mganga yule, si shekhe, kinketi kama mganga hivi, asema mwanamke mbali na ile kazi ya kitandani hana kazi yoyote, hata ukimalizana naye hafai hata kutandika kile kitanda. Sasa hao watu waambie nini jamani? Bwege mkubwa wewe. Wazungumza nini wewe? Wajua wazungumza nini? Kwani ile starehe wastarehe mwanamume peke yake? Yeye hastarehe. Hebu ngoja kidogo nitumie lugha hii. Hebu niulize swali. Wanapostarehe, anayestarehe ni mume peke yake ama ni mume na mke? Kwa hivyo wewe unaletwa nyumbani, kazi yako wewe nkustarehe, tukisha utoke ukae pale, mume atandike, akupikie chai, akufanyie hivi, akufanyie kila kitu, sio? Wakati Fatima binti yake Mtume Muhammad sallam, ambaye ni katika wabora wanawake wa peponi, wabora wanawake wa peponi, Mtume sallam akitaja mwanzo anaanza na yeye Fatima radhiyallahu anha, afanya kazi kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu, mpaka aenda kwa babake amuomba mfanyikazi, amuomba babake mfanyikazi. Mtume sallama, na hadithi tuisoma hapa mara nyingi, ala adulluki ala ma huwa khairun min khadimin, je nisikueleze kile ambacho ni bora kuliko mfanyikazi? Kisha akamwelekeza katika tasbih na tahmid na takbir kabla ya kulala. Hakumwambia Ali bin Abi Talib, njoo mimi sikukuozesha binti yangu afanye kazi. Basi huyo ni Fatima ambaye Mtume sana asema bid'atan minni, ni sehemu katika mwili wangu, ni katika mimi, anayemkasirisha nikasirisha mimi. Fatima huyo, na yuwafanya kazi mpaka aenda kumuomba Mtume sallam kuwa kama kuna mfanyikazi anisaidie kazi. Mtume sallam pia hakumpa mfanyikazi, amwambia bora zaidi shikilia hizi tasabih, lete kabla hujalala, alafu waje kutuambia binti yako. Binti yako nani? Mtoto wa nani? Huu mtoto wa Mtume Muhammad sallam amfanye kazi hivi. Fuateni hao, alafu mvunje majumba yenu, kisha muwafuate, watawaoa. Usijali au makhurafi. Waweza kusikia shekha ashaoa mara 50, wala hawajali wao. Aoa utafikiri jogoo liweko kazi yake kutia mbegu tu. Aoa kishazana huyo mwata, aenda kuoa huyo mwata, si ndo mji khurafi kwa hivyo mingi yao. Midude isojali mashairi za wanawake wala nini. Na zamani waliwachezea watu hawa. Wallahi balaa hizi. Sallallahu alaihi wassalama. Kuna mmoja ulizwa, babako na watoto wangapi? Hiyo ninaiona mwenyewe bana, sikuambiwa. Asema sijui. Wajua anzaa huku anzaa huku, alikuwa akizunguka zunguka. Yani we vipi? We uona kuzaa ni mchezo, ni masulia na amana, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kenda huku waoa wazazi sijui watoto wawili, achilia mbali yule mwanamke. Kenda huku waoa, achilia mbali mwanamke. Kenda kule waoa, achilia mbali kule mwanamke. Hawa sasa ndio wanaowaambia nyinyi kuwa haina hakuna, wewe wamfanyia ihsani tu yule mume. Oh, kwa hivyo yeye anapokulisha, anapokuvisha, akufanyia ihsani yeye. Yeye akufanyia ihsani. Bila shaka asikufanyishe kazi kupita kiasi. Ikawa sasa mpaka Yamuumiza yule mtoto wa kike, lakini ni jukumu lake yeye. Na mimi huambia mara nyingi, hata huyu anayezungumza hivi huyu kama hawa, akija pale nyumbani siku hiyo amekuja ghada wakati wa lunch, ile akifika, mke wangu mpika nini? Ah, mimi leo ninaamua nisipike, ingia mwenyewe jikoni upike. Unajua si lazima mke wangu. Wacha ni hisani tu hiyo. Okay, apika. Pika wewe, ukirudi kazini saa 9. Bosi, mbona unachelewa bana? Alikuwa anapita pita, sema ulikuwa wapi? Sema wazi wazi, mimi nilikuwa napika. Kifika nyumbani ninaambiwa leo hisani sina. Kwa hiyo nikapika, nikamaliza kupika na changu na watoto. Haya bwana. Uende ukirudi kazini, Asha, vipi Asha? Si ninakwambia ninaamua wiki hii, ninaamua sitaki kupika. Ihsani sikupi. Piga bakora hapa alafu uje kutuita tuamue kesi. Upike chai usiku. Ukiamka asubuhi unataka kula, ambiwa jipikie mwenyewe, mimi nalala. Si anaambiwa hata kitanda pia sitandike. Ukija kitanda kimekuwa kama mbuzi amekula ile bedsheet. Umeatiwa hapo hapo. Nini mume tandika? Si ihsani? Hivyo hivyo endelea. Na naomba mimi wale waume ambao wasema kama hivyo wake zao wafanyie hivyo. Kisha tuone kama ile ndoa itakaa wiki. Utasikia mchukueni mtoto wenu, hana adabu. Kwa nini? Ah, hana adabu. Ankufanyaje? Hataki kutaja, maana ajua kitaja washajifix. Wajua hatandiki, kwani lazima? Si hapiki lazima. Kwani hii ni lazima? Kebu acheni mambo mengine yaeleweki. Mkanasibishia mambo ambayo hayamo kabisa. Na haya wafanya kadha, wazungumza kadha ili kuwafurahisha ati wanawake furahisha. Hatukufurahishi, kesho uende ukavunje nyumba yako. Hatukufurahishi. Anayekuambia hivyo ataka kukuvunjia nyumba. Na kama umeshindwa wewe waona ni ihsani, si ndio? Wewe waona ni ihsani umeshindwa, basi ndio waanza polepole kumfanyia yule mume fanya nini? Akuache na katafute mwingine. Na hii yanikumbusha visa vyazungumzwa katika hizi dua al-Khalij. Hizi dua al-Khalij. Wasema jamaa siku hizi watu wa wale waliokuwa wakiletwa hivi kama wafanyikazi wa Filipino nani wale ndio waolewa siku hizi. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini mimi nitoe pesa nyingi nde nikamuoe Mwarabu mwenzangu pale nimlete nyumbani atakao wafanyikazi watatu sijui wanne, wakati huyu aweza kufanya kazi za watu 10. Nataka kujua mimi. Tena mzuri kuliko yeye. Kweli? Maana yeye vile afanyi kazi amekaa anketi kama pipa. Kweli kabisa. Yaani mtu amefura mpaka kile kichwa chake ni kama nikwambie mtacheka, lakini wajua kama amewekwa kile konde ya nini ya mabuyu ile pale kwenye kitu hivi. Oh, nini huyo? Mfilipino yuko vizuri kabisa. Na uzuri na yuwapika na yapfua yofanya nini? Nakutakia nini wewe? Baramili huko nenda kwenu bwana. Utachukua yule mfanyikazi bora kuliko wewe. Wallahi alazim, watu waeleza visa sahihi, watu wafanye hivyo. Jamaa wanchoka watu, wanaume wataka ataka mwanamke atampikia chai, atamfanyia hivi, atamfanyia vile. Mimi nenda kazini kule nishachoka, nikirudi naje kuambiwa nini? Ihsani, na mimi naamua sikupi. Usiingie katika mtego huo. Kwa hivyo wanawake, katika sababu zinazo wengi zitakazowapeleka motoni ni kukanusha ule wema wanaofanyiwa na waume zao sana. Tumalizia, inna faza'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam lilkusufi wa salatuhu hadhihi as-salah wa 'ard al-jannati wan-nari alayhi athna hadhihi as-salah wa ru'yatahu likulli ma nahnu laquhu min amri ad-dunya wal-akhirah wa ru'yatahu al-ummata tuftan fi quburihha wa khutbatahu hadhihi الخطبة البليغة المؤثرة وأمره أمته عند الكسوف أن يفزعوا إلى الصلاة والذكر والدعاء والاستغفار والتكبير والصدقة لا يدل على عظم شأن الكسوف وأهمية الفزع فيه إلى الصلاة والدعاء والاستغفار. Huu mwongozo wote tuliosoma kwa kifupi hapa eleza ule wa kuwa linapopatwa jua watu wakaelekezwa kukimbilia katika swala na istighfar na kumtaja Allah, na Mtume sallama akaonyeshwa pepo, akaonyeshwa moto katika swala yake, akaona yale ambayo tutayakuta sisi katika mambo ya dunia na akhira, akaona Na kujulishwa kwa umma wake watatahiniwa katika makaburi. Yote haya yaonyesha ukubwa wa jambo la jua au mwezi kupatwa, kwa si jambo dogo hilo. Walhalu anna kathiran minan nasi fi hadha az-zaman tahawanu bi amri al-kusuf ولم يقيموا له وزنا ولم يحرك لهم ساكنا. Hali ya wengi katika watu katika hizi zama wamelidharau hili jambo la kupatwa kwa jua na mwezi, kwa waona halina uzani wowote kwao, wala hata halitikisi kitu kwa wao, wala jambo la kawaida tu. وما ذاك إلا لضعف الإيمان والجهل بالسنة والاعتماد على من يحيل أمر الكسوف إلى الأسباب الطبيعية. Na hili halikuwa isipokuwa kwa udhaifu wa imani na jahali ya kutoijua sunna ya Mtume salama katika haya, na kutegemea wale ambao jambo la kusufu la kupatwa kwa jua na nini wameliweka katika sababu hizi za wasema nature na nini. Kwa hivyo wao waona ni jambo la kawaida tu, jambo la kawaida tu kwao. مع الغفلة عن أسبابه الشرعية والحكمة البالغة التي من أجلها يحدث الله الكسوف. Na huku wana ghafla na zile sababu za kisheria na hikma ambayo ni ya upeo wa hikma kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala hufanya hili jambo la kupatwa kwa jua na kwa mwezi. Nao nini? Ni kuwahofisha waja wake ili wakalisahau. Ukaona watu wa enjoy aswa hili jambo, bali wengine usema hii haitatokea tena. Nani anakuambia itatokea tena? Kama mfano wake itatokea tena. Kwa hivyo jamaa waweka makamera yao wazi, si kuna miwani gani zauzwa kabisa, usiumie macho wakati jua likapatwa, si vituko gani, alafu hao mahali fulani ndio wataona vizuri zaidi. Utawasikia wamekusanyika hivi watu pale, si kwa ajili ya ibada, wafurahia, ni kama siaha tua, wenda kuangalia, wafurahia wao, wakasahau maskini kuwa hii ni takhwif, huenda baada yake kaja adhabu, wal billah. وفقنا الله لتعظيم آياته والخوف منه، ورزقنا الاعتبار بآياته والانتفاع بها، إنه جواد كريم، آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.